Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mwanamke aliyekuwa na Ebola baada ya kudhaniwa kuwa na kinga azusha wasiwasi kwa WHO na DRC. Uchunguzi wa kutaka kumwondoa madarakani Rais Donald Trump waingia hatua mpya leo. Matangazo ya Duniani Leo yanakujia kutoka jiji kuu la Marekani, Washington DC. Studioni ni mimi Mary Mgawe, utakuwa nami kwa dakika 30 zijazo. Naam, na tunaanza Duniani Leo na taarifa inayosema kuwa shirika la afya duniani WHO na maafisa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanapendekeza mabadiliko katika utaratibu wa jinsi wagonjwa wa Ebola wanavyohudumiwa baada ya kifo cha mgonjwa mmoja kuzusha changamoto kwa taarifa za kitabibu kwamba wanusurika wa Ebola wanakinga maambukizo mapya. Kuna maswali mengi ambayo hayajajibiwa kufuatia kifo cha mwanamke mmoja DRC ambaye taarifa zake hazikuwahi kuripotiwa. Imezusha hofu kwamba sababu mwanamke huyo ambaye jina lake limehifadhiwa alieleza kuwa ana kinga baada ya kunusurika hapo awali baada ya kupata chanjo, lakini baadaye alipata Ebola na amefariki. Mwanamke huyo alikuwa anafanya kazi ya kutoa huduma katika kituo cha tiba chenye tahadhari ya hali ya juu huko Beni, mashariki mwa Kongo. Hiyo ni kwa mujibu wa maafisa wa afya wanaoifahamu kesi yake. Alikuwa ni miongoni mwa dazani za watu waliokuwa wanatoa huduma kwa wagonjwa wa Ebola kwa sababu ilitarajiwa kuwa hawawezi kuugua kwa kuwa ni wanusurika. Kwa mujibu wa shirika la habari la kimataifa la Reuters, kufuatia tukio hiyo, WHO na DRC wametengeneza mwongozo mpya unaoonya kuwa wanusurika wa Ebola hawana kinga na wameshauri hatua nyingine kuchukuliwa kwa ajili ya kuwalinda na maambukizo hayo. Hapa Marekani basi, utaratibu wa mashtaka ya kumwondoa madarakani Rais Donald Trump unaingia hatua nyingine leo pale wajumbe wa baraza la wawakilishi watakapopiga kura itakayoonyesha endapo baraza hilo liko tayari kuendelea na utaratibu huo. Kwa wiki kadhaa sasa, kamati ya sheria ya baraza hilo imekuwa ikikusanya ushahidi kutoka kwa watu mbalimbali kutaka kujua endapo Rais Trump alikiuka kanuni za kiapo chake cha urais katika mazungumzo yake na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky mwezi Julai. Leo baraza la wawakilishi lenye wajumbe wengi wa Democrat litapiga kura kupitisha azimio ambapo litaweka misingi ya sheria za kumfungulia mashtaka hayo Rais Trump. Hatua hiyo itafungua hatua nyingine mpya ya kufanya vikao vya wazi ambapo watu kadhaa wataitwa mbele ya kamati ya sheria na rais kupata fursa ya kuwa na wakili wa kumtetea mbele ya kamati hiyo. Wajumbe wa Republican katika kamati hiyo pia nao watapata fursa ya kuita mashahidi wao wenyewe. Wa Republican wamekuwa wakimtetea Rais Trump katika sakata hili. Matokeo ya utaratibu huo yatapelekea hatua ya baraza zima la wawakilishi kupiga kura katika wiki kadhaa zijazo za kumfungulia mashtaka ya kumwondoa rais madarakani ama la. Nchi ya Sudan iliwahi kuwa na huduma kubwa zaidi ya treni kote barani Afrika. Magari yake yalikuwa yakinunuliwa Marekani, lakini usimamizi mbaya, matatizo ya kiuchumi na vikwazo vya Marekani vimepelekea usafiri wa treni kuharibika na kuifanya Sudani sasa kutegemea treni zinazotengenezwa China, huku ikishindwa kununua vifaa vya ukarabati. Wanaotaka usafiri wa treni kufufuliwa wanataka Marekani kuiondolea Sudan vikwazo vya kiuchumi ili iweze kurejesha taifa lake. Kenneth Bwire anaripoti.
Mahdi Yasin mwenye umri wa miaka 65 amekuwa akifanya kazi katika shirika la reli la Sudan tangu mwaka 1972. Reli ya Sudan ilijengwa na Uingereza karne moja iliyopita. Yasin anakumbuka siku ambazo reli hiyo ilikuwa na sifa kubwa sana, wakati ilikuwa reli kubwa zaidi barani Afrika, ikiwa na urefu wa kilomita 5,000 kutoka Bahari Nyekundu nchini Misri kupitia Sudan hadi nchi ambayo kwa sasa inafahamika kama Sudani Kusini.
Shule ya Jeibat ilikuwa inahitimu wanafunzi 100 kila mwaka na wote walifaulu kufanya kazi katika shirika la reli la Sudani. Lilikuwa shirika kubwa na lenye nguvu. Kulikuwa na vifaa vya kutosha kutengeneza magari moshi.
Lakini shirika hilo lilianguka kutokana na usimamizi mbaya na mamlaka kuogopa muungano wa wafanyakazi kwamba ungeingilia siasa za nchi na maswala ya uchumi. Sudan iliwafuta kazi wafanyakazi 5,000 wa shirika hilo la reli waliokuwa na ujuzi wa hali ya juu na nafasi zao kujazwa na watu walioteuliwa kisiasa baada ya Rais Omar al-Bashir kuingia madarakani. Wafanyakazi wa reli wana matumaini kwamba kuondolewa kwa Bashir madarakani mwezi Aprili ni hatua itakayoifanya Marekani kuondoa vikwazo dhidi ya Sudan ilivyowekewa baada ya kudaiwa kwamba ilikuwa inafadhili makundi ya magaidi na kukandamiza haki za kibinadamu.
إذا كان حصل lifting لل
Iwapo vikwazo hivyo vitaondolewa, tutaweza kupata vifaa vya kisasa kutengeneza treni. Tunatumia teknolojia iliyopitwa na wakati, tunastahili kutumia teknolojia ya kisasa.
Katika maisha ya kisasa, mashirika ya reli yanategemea vifaa na magari kutoka Marekani, lakini kutokana na vikwazo vya miongo kadhaa vya Marekani dhidi ya Sudan, utawala wa Khartoum hauna uwezo wa kununua vifaa na hivyo magari 18 kati ya 106 ndiyo yanayotumika.
أمريكا دي لما نجيب منها، لما انقطعت منها.
Wakati vikwazo vya Marekani vilizuia kila kitu, ilibidi tununue vifaa vya ukarabati kutoka nchi nyingine, hasa China. Tuna magari moshi yaliyonunuliwa Marekani, lakini hatuna vifaa vya ukarabati kwa sababu China haiwezi kutengeneza vifaa vya Marekani.
Uamuzi wa kununua magari moshi kutoka China mnamo mwaka 2014 uliwezesha Sudan kuanzisha safari mbili za treni za abiria, lakini magari hayo yanaweza tu kusafiri umbali wa kilomita 60 kwa saa kutokana na hali yake mbaya. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Ifuatayo ni taarifa ya kusikitisha. Maafisa wa Pakistan wanasema moto umeua takriban watu 73 katika gari moshi ya abiria na kujeruhi dazani wengine karibu na mji wa Rahim Yar Khan kwenye jimbo la Punjab. Picha za kwenye televisheni za ndani zimeonyesha moto mkubwa na watu walikuwa wanasikika wakilia. Maafisa wa shirika la reli Pakistan wanafanya uchunguzi dhidi ya tukio hilo. Taarifa za awali zimesema chanzo cha moto huo ni kulipuka kwa tanki ya mafuta. Ajali za gari moshi ni za kawaida Pakistan, ambako shirika la reli limeshuhudia miongo kadhaa ya kuzorota kwa reli kutokana na rushwa, utawala mbovu na ukosefu wa uwekezaji.
Watu watano wamekufa kusini mwa Ufilipino kufuatia tetemeko kubwa la ardhi likiwa la tatu kutikisa eneo hilo mwezi huu. Maafisa wa jiolojia wa Marekani wanasema tetemeko hilo la kiwango cha 6.5 limetokea kilomita 1 kusini mwa mji wa Kisante kwenye kisiwa cha Mindanao. Tetemeko la ardhi la kiwango cha 6.6 lilitokea Jumanne na kuua watu 8, siku chache baada ya tetemeko la Oktoba 16 kuua watu 5. Mamia ya watu wamejeruhiwa na nyumba kuharibiwa. China imeanza rasmi huduma ya internet kwa mwendo wa kasi zaidi 5G, kampuni tatu kubwa za mawasiliano ya simu nchini humo zikizindua huduma hiyo hii leo Alhamisi. Watumiaji wa internet wataanza kufurahia huduma hiyo ya 5G kuanzia kesho Ijumaa. Kampuni tatu ambazo tayari zimezindua huduma hiyo ni China Mobile, China Unicom na China Telecom. Shirika la ndege la Qantas nchini Australia limesitisha matumizi ya mojawapo ya ndege zake aina Boeing 737NG baada ya kugundua mpasuko katika sehemu ya ndege hiyo. Boeing inasema mashirika kadhaa yanafanyia uchunguzi ndege zake za Boeing 737NG baada ya ripoti kwamba sehemu ya karibu na bawa la ndege hiyo inawezekana ikapasuka. Shirika la habari la AFP linaripoti kwamba zaidi ya ndege 50 za Boeing 737NG zimepakiwa kutokana na hatari hiyo. Mwezi uliopita, maafisa wanaosimamia safari za ndege Marekani waliamrisha kukaguliwa kwa ndege aina ya Boeing 737NG ambazo zimepaa zaidi ya mara 30,000, lakini shirika la Qantas linasema ndege iliyogunduliwa kuwa na mpasuko imepaa mara 27,000 pekee. Na timu ya mchezo wa baseball Washington Nationals itaandaa hafla kubwa mjini Washington Jumamosi kusherekea ushindi wake katika mashindano ya ligi ya mchezo huo baada ya kuishinda Houston Astros Jumatano usiku. Nationals ilishinda Houston Astros kwa magoli 6-2 ikiwa ni ushindi wake wa kwanza katika historia ya ligi kubwa ya mechi ya mchezo wa baseball. Sherehe hizo ni za kutolea heshima timu hiyo kutokana na ujasiri wa wachezaji wake msimu huu na kufanya timu ya Washington kuingia fainali ya ligi hiyo kwa mara ya kwanza katika miaka 86.
Takriban wakazi zaidi ya nusu milioni wa Hong Kong wasio asili ya Kichina ambao wengi wamekuwa kisiwani humo kwa miongo kadhaa, kufikia sasa hawajashiriki moja kwa moja kwenye maandamano yanayoendelea. Japokuwa wengi kimya kimya wanaelezea uungwaji mkono wao, huku baadhi wakisema kuwa yanaathiri maisha yao ya kawaida. Wengine wanasema kuwa wanaepuka kushiriki maandamano kwa hofu ya kukamatwa na kurejeshwa makwao, kama anavyoeleza Anita Powell wa VOA akiwa Hong Kong. Naye Harrison Kamau anasoma ripoti yake.
Prabhu Singh ni mkazi aliyeishi Hong Kong kwa miaka 25 akiuza vitafunio vya Kihindi kwenye duka dogo lililoko katika mtaa wenye wafanyabiashara wengine wengi kutoka India. Karibu kila mwishoni mwa wiki katika kipindi cha miezi 4 iliyopita, maandamano dhidi ya serikali yamekuwa yakifanyika mbele ya duka lake, na katika siku za hivi karibuni polisi kwa kukabiliana na ghasia walifyatua maji ya mabomba ya kuzuia ghasia karibu na msikiti ulioko karibu na unaohudhuriwa na watu wa jamii ya Asia. Tukio hilo lilimlazimu mtawala mkuu wa jiji kuomba msamaha kwa jamii hiyo ambao wengi wao wameishi hapo kwa vizazi. Anasema kuwa maisha yamekosa raha. Prabhu ni mmoja wa 8% ya wakazi wa kisiwa hicho wenye asili isiyo ya Kichina. Kutokana na hilo, hawana haki sawa na wale wenye asili ya Kichina, pasina kuzingatia iwapo walizaliwa kwenye kisiwa hicho au la. Hilo linamweka yeye na wenzake kando na maandamano. Hata hivyo, wengi waliozungumza na VOA bila kuchukuliwa picha wamesema kuwa wanaunga mkono maandamano hayo, ingawa hawawezi kushiriki kutokana na hofu ya kukamatwa na kurejeshwa makwao. Singh anachagua kwa kina maneno anayotumia.
Nafikiri maandamano yanalenga kuimarisha maisha ya Hong Kong. Wanadai haki fulani, lakini serikali haikubaliani nao.
Msimamo huo unatofautiana na wageni wanaotembelea kisiwa hicho ambao wamekuwa wakishiriki kwenye maandamano. Wanasema kuwa hivi ni vita vya kila mmoja, kama anavyoeleza Jose Fernandez, mwanafunzi wa chuo kikuu.
I have no family connections to Hong Kong.
Sina watu wa jamii yangu hapa Hong Kong, lakini lazima tupiganie uhuru kwa njia yoyote ile bila kujali anayeshiriki.
Hilo ni ngumu kwa wakazi wa muda mrefu wa kisiwa hicho. Wakazi wenye asili ya Kifilipino ni thuluthi moja wa wahamiaji wanaofanya kazi hapo. Wanasema kuwa maandamano yamekatiza shughuli zao za kawaida.
To join the protest, no.
Hatuwezi kushiriki kwenye maandamano, tunasikiliza habari kuhusu kinachofanyika nje. Hatuwezi kushiriki kamwe. Itatuletea matatizo kwa kuwa sisi sio wazawa. Sisi ni wageni tu hapa Hong Kong.
Nui ambaye ni mzawa wa Indonesia ameishi hapa kwa miaka 11 akiwa mfanyakazi wa nyumbani.
We are hopefully it's Hong Kong.
Natumaini Hong Kong itashuhudia amani kama hapo awali. Naipenda Hong Kong. Sote tunaipenda Hong Kong.
Wakazi wa Hong Kong wenye asili ya Kichina wanasema kuwa wanaelewa hali ilivyo. Siku chache zilizopita, baada ya tukio la kwenye msikiti, walikusanyika karibu na kituo cha kukusanyika wahamiaji cha Chungking ili kuonyesha uungaji mkono wao kwa wahamiaji, wakiwa na ahadi ya kuwa sauti yao. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Naam, wakati huo huo biashara zimeporomoka katika huko Hong Kong baada ya miezi 4 ya maandamano. Serikali imetangaza Alhamisi kwamba mji huo uko katika hali ngumu ya kiuchumi. Hong Kong imegubikwa na maandamano huku washiriki wakipambana na polisi kufuatia ghasia zilizozuka. Waalgeria wameandamana katika mji mkuu wa Algiers hii leo wakiendelea kudai mageuzi kamili ya mfumo wa kisiasa nchini mwao na kupinga uchaguzi wa rais wa mwezi Disemba unaoungwa mkono na jeshi. Ikiwa imebaki wiki 6 kabla ya uchaguzi huo wa Disemba 12, kila upande unachukulia siku hiyo kama mtihani wa kupimana nguvu kuhusu mageuzi. Kila upande unadai mageuzi makubwa yafanyike kabla ya uchaguzi huo. Kwa mwezi wa 9 mfululizo sasa, kila wiki wanaharakati wanaandamana wakidai kuwepo na utawala wa mpito kuchukua nafasi ya serikali iliyopo ya enzi ya Rais Abdelaziz Bouteflika iliyokuwa madarakani tangu Algeria kunyakua uhuru mwaka 1962. Naam, kama kawaida unatizama matangazo haya ya Duniani Leo. Tutarejea baada ya muda mfupi, lakini baadaye kidogo endelea kukaa katika televisheni yako. Tutakuwa na ile makala ya burudani na hivi leo si mwingine ni Harrison Kamau hapa studioni. Asante.
Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili. Ikiwa ni maadhimisho ya ugonjwa wa saratani ya matiti mwezi huu yanamalizika hivi leo. Duniani Leo imemulika nchini Kenya. Hivi karibuni nilitembelea Kenya katika eneo la Kariobangi ambapo pamoja na mambo mengine nilikutana na Mama Caroline Ochieng mwenye saratani ya titi. Ochieng ana habari ya kusikitisha. Nilizungumza naye na nikapata hisia naye. Hebu tutazame taarifa hii pamoja. Caroline Ochieng, mama wa watoto 6, mkazi wa eneo la Kariobangi jijini Nairobi, alianza kusikia uvimbe katika ziwa la kushoto miaka 4 iliyopita na kuamua kwenda hospitali kwa uchunguzi zaidi. Ni baada ya uchunguzi wa kina ndipo alipogundulika kuwa Caroline ana saratani ya titi.
Nikaambiwa inatakikana nianze chemotherapy. Sasa hiyo chemotherapy nikaenda ya kwanza. Ya kwanza tulichanga pesa na mwenzangu vile amewaeleza, kuchanga ilienda mzuri, tukapata kidogo, tukaanza naye ya kwanza. Ya pili ikawa ni shida.
Kutofika kwa wakati kupata matibabu ya chemotherapy na ukosefu wa fedha vilisababisha hali ikawa ngumu zaidi. Lakini kwa msaada wa ndugu na jamaa wa karibu, Caroline alifanikiwa kupata matibabu ya pili. Hata hivyo, matibabu ya tatu yakashindikana.
Sasa chemotherapy ya tatu. Chemotherapy ya tatu ndio ilileta shida. Sasa tunajaribu kuomba, hakuna pesa, hakuna chochote, hakuna na hakuna, na wanataka pesa mingi ya kununua hiyo dawa. Sasa hapo ndio ilipasuka.
Ni baada ya kukosekana kwa matibabu ndipo ziwa la kushoto la Caroline likapasuka na kuanguka, hali iliyosababisha shida kubwa kwake na familia.
Kwa tu nimekaa hapa kuamuka, juu kuna kitambaa nyingine nilikuwa napenda kuweka hapa. Sasa kuweka hiyo kitambaa, kutoa hivi, kuinua hiyo kitambaa, nikaona kama matiti ndio hiyo inatoa uvundo. Uvundo hiyo. Uvundo kumbe imefanya nini? Imepasuka. Na mahali hiyo kitambaa imetoka na uzaa.
Caroline alirudi hospitali kubwa ya Kenyatta ili kupata msaada zaidi, lakini hata hivyo bado tatizo la pesa na ukosefu wa damu likaendelea kuathiri matibabu yake.
Nikarudi Kenyatta tena. Nikaeleza hawa, mmeniandikia kimo inatakana niwekewe kimo 6, lakini ya tatu ndio naona kama hii matiti yangu imepasuka, mtanifanyaje? Nikaambiwa already sina saa hiyo, sina damu. Damu nilipoteza damu mpaka ikarudi point 8 point something hapo, na dawa lazima ifike 10 kuendelea mbele, HB kuendelea mbele. Kwa hivyo hawaniwekei dawa mpaka nifike 10 HB, na hiyo pesa pia hapana, ndio niwekewe kimo. Ikawa ni kurudi tena kwa nyumba.
Millicent Kagonga, jirani wa Caroline na manusura wa saratani ya uzazi, amekuwa ni msaada mkubwa wa Caroline. Millicent anasema kutokana na kwamba kadi ya huduma ya afya ya NHIF haiwezi kukidhi gharama zote za Caroline, yeye huchukua jukumu la kusaidia wanawake waathirika wa saratani katika eneo lake, japo ni mzigo mkubwa.
Nilimpeleka hospitalini wakati kidonda ilianza kupasuka mara ya kwanza, nikampeleka hospitalini. Daktari alipomwangalia ilikuwa tulipe shilingi 650 ndio aweze kuangaliwa. Tukalipa hiyo pesa. Tulitaka aoshwe juu tulidhania maybe kuna chemical fulani wanaweza osha nayo hiyo kidonda na ikauke. Lakini wakati tulienda, daktari alimwekea zile diaper za kama ya mtoto mdogo mwenye amezaliwa, ile pampers, hiyo pampers. Wakati aliekewa, kufika hapa karibu kichwa iruke, tukatoa tukaitupa mbali. Ndio kwa sababu tunaiacha hivyo, tunatafuta tuvitambara Ama tuvitambara ndio tunamwekea at least akilala, juu ilikuwa inavuja maji sana.
Millicent ameongeza kuwa Kenya, kama ilivyo maeneo mengi ulimwenguni, tatizo la unyanyapaa kwa wagonjwa wa saratani ni kubwa na huathiri sana wagonjwa.
Huku Kariobangi hakuna mtu anaongelelea jambo la saratani, na kuna ile kitu inaitwa stigma kwa wingi. Mtu akikuona ukiwa na saratani hataki kukukaribia. Ndio kwa sababu nilijitokezea kuongea. Hatujapata watu wa kutusaidia bado.
Ugonjwa wa saratani ya matiti ni ugonjwa unaoongoza kwa kuathiri wanawake nchini Kenya, ambapo 50% ni wanawake walio chini ya miaka 50 kwa mujibu wa ripoti ya kampuni ya utafiti wa biolojia ya Roche. Ripoti inasema kuwa takriban wagonjwa 4500 wanagundulika na saratani ya matiti na wagonjwa 2000 hufariki kila mwaka. Mama Caroline Ochieng ni mama mwenye watoto 6 na hapa ndio mahali ambapo anaishi na watoto wake 6. Kama unavyoona, anapoamka asubuhi katika kitanda chake hiki, mahali ambapo anajipumzisha wakati wa usiku, akitoka pale ndio mahali ambapo anaweza akakaa akapata kikombe cha chai ama chakula, akiendelea kuangalia afya yake. Naam. Ni watu wangapi basi wanajiuliza pengine wako kwenye tatizo kama la Caroline, wanatamani kupata tiba lakini kwa namna moja au nyingine hawawezi kuipata. Ni swala la kujiuliza, mtazamaji. Tuangalie taarifa nyingine. Mabadiliko ya mtindo wa maisha hivi sasa katika maeneo mengi duniani yametoa fursa kwa wanawake kushiriki katika shughuli za kiuchumi tofauti na miaka ya nyuma. Wanawake sasa wamekuwa wakishiriki katika shughuli mbalimbali za maendeleo, mathalan kilimo, ufugaji na hata biashara. Huko Tukuyu, mkoa wa Mbeya nchini Tanzania, wanawake wameendelea kudhihirisha hili kwa kuwa mstari wa mbele kushirikiana na waume zao katika kilimo na biashara ya ndizi, ambapo wao husafiri kutafuta masoko na kuwaacha waume zao wakiendelea na uzalishaji shambani. Mwanahabari wetu Idi Uwesu amefuatilia taarifa hii kwa karibu na tusikilize taarifa yake.
Asubuhi katika mji wa Tukuyu, wanawake hawa wakichangamkia wateja wa ndizi. Ni hali ya kawaida katika eneo hili kuona wanawake wakiwa mbele katika biashara. Kwa familia nyingi ni kazi inayofanywa kwa ushirikiano wa mume na mke, lakini hapa tofauti ni kwenye mgawanyo wa kazi. Imezoeleka wanawake kuwa katika uzalishaji huku wanaume wakiwa katika kutafuta masoko. Kwa Tukuyu hali ni kinyume, baba anabaki shambani na mama yuko barabarani kuyafuata masoko.
Mme wangu hana tatizo, ameniruhusu, huwa anaenda tu sehemu zote. Nafanya biashara hii ya ndizi, huwa tunapeleka Tunduma mpaka kule Dar es Salaam tunapeleka hizo ndizi.
Sisi wanaume ndio wakulima. Kwa hiyo mimi huwa siwezi kusafiri, nikisafiri kwa muda mwingi nitaonekana napoteza muda wa kazi yangu ya kulima. Kwa hiyo mama nampa fursa ya kuzunguka mara kwa mara, kwa sababu yeye sio mtu wa kulima sana.
Matilda Bukuku, mke wa Andrew Bukuku na Christina Enoch, wanasema ushirikiano huu katika biashara zao umedhihirisha kuwa inawezekana mwanamke kuwa mbele katika shughuli za maendeleo, japo wanakiri kuwapo kwa changamoto ambazo wakati mwingine huathiri mahusiano katika familia.
Ila wapo tunawaona kweli, anaweza kuondoka akaacha biashara akawa na mwanaume huko nani huko kwenye biashara, kwa mwanaume anamdanganya kama mimi naenda kunani.
Wapo mwingine akifika akipeleka biashara huko anakuwa na wanaume wengine, anarudi na ujauzito ambao sio wa mume wake. Wapo, lakini sio wengi.
Pakia gari zima, hela hamna.
Nipe hela, anasema ah.
Mzee John Makelele ambaye ni mume wa Christina Enoch anaamini mwanamke ana uwezo, hasa nguvu ya ushawishi katika biashara, na ndiyo maana kwake ni jambo jema mkewe kusafirisha mazao kwenye masoko.
Anapopeleka biashara kule Dar es Salaam, si na wasiwasi naye, maana nishamzoea. Tumekaa Dar es Salaam kwa muda wa miaka 10, kwa hiyo nishamuelewa habit yake, tabia yake.
Kwa mujibu wa familia hizi, mafanikio yaliyoyapata yametokana na ushirikiano wa pamoja. Ripoti ya juu ya kwa nini wanawake ni lazima kuchangia katika uchumi wa dunia ya Jukwaa la Uchumi Duniani, yani World Economic Forum, imeeleza endapo wanawake watashirikishwa kikamilifu katika shughuli za kiuchumi duniani kote, wanaweza kuchangia takriban dola trilioni 28 katika pato la taifa kufikia mwaka 2025. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Kwenye meza ya burudani hivi leo nadokezewa kuwa miongoni mwa taarifa tulizoandaliwa na mwenzangu Harrison Kamau ni kwamba mchekeshaji maarufu wa hapa Marekani Kevin Hart amesemekana kuwa na mtazamo tofauti wa maisha baada ya kupata ajali ya barabarani, huku Taylor Swift akikaribia kumshinda Michael Jackson kwenye wingi wa tuzo. Kazi kwako Kamau.
Mwanamuziki Taylor Swift amepangiwa kupokea tuzo ya American Music Awards ya msanii bora zaidi wa kipindi cha muongo mzima ifikapo mwezi ujao. Kampuni ya Dick Clark Productions imetangaza Jumatano kwamba Swift atatuzwa wakati wa matangazo ya moja kwa moja kwenye televisheni ya ABC Novemba 24 katika ukumbi wa Microsoft mjini Los Angeles. Swift anaonekana kuwa na nafasi kubwa ya kuvunja rekodi iliyowekwa na Michael Jackson ya wingi wa tuzo. Swift amewahi kushinda tuzo za AMA mara 23 huku tayari akiteuliwa kwenye vitengo vitano mwaka huu, huku akiwa nyuma ya Michael Jackson kwa tuzo moja pekee. Pamoja na Malone, Ariana Grande, Drake na Halsey, Taylor Swift pia ameteuliwa kwenye kitengo cha mwanamuziki wa mwaka. Mchekeshaji maarufu hapa Marekani Kevin Hart amesema kuwa maisha yake yamebadilika kabisa baada ya ajali ya gari ya California miezi miwili iliyopita ambapo aliumia mgongo. Kupitia video aliyoposti usiku wa Jumanne kwenye Instagram, msanii huyo mwenye umri wa miaka 40 ameshukuru familia yake pamoja na marafiki, akizungumzia kuhusu mtazamo wake tofauti wa maisha. Amesema kuwa usije ukachukulia maisha kwa mzaha. Video hiyo inamuonyesha Hart akijikakamua kutembea kwa kutumia fimbo kutokana na jeraha lake, akisema kuwa anatoa shukrani kwa maisha akitumai kuona mwaka ujao. Polisi wa trafiki wa California wamesema kuwa dereva aliyekuwa akiendesha gari la Hart aina ya Plymouth Barracuda alikuwa akiendesha kwa kasi zaidi wakati ajali hiyo ilipotokea Septemba mosi. Na wiki ya fasheni ya Lagos imeendelea kutia fora tangu ilipozinduliwa mwaka wa 2012. Mambo hayakuwa tofauti kwenye maonyesho ya mwaka huu mwishoni mwa juma kutokana na mitindo moto moto kutoka House of Kaya, Larry J, Couture na Frushe. Said Morgan kutoka kampuni ya kutengeneza bia ya Nigeria iliyofadhili tamasha hilo anasema kuwa ilionyesha utandawazi wa fasheni za Kinigeria. Wakati wa hafla hiyo alisema kuwa imedhihirika wazi kuwa Waafrika wanapenda mitindo yao na kwamba tasnia ya fasheni ya Kiafrika inaonekana kukomaa. Kutoka meza ya burudani hapa Washington DC, jina langu Harrison Kamau.
Naam, panapo majaliwa basi tuonane tena kesho katika matangazo mengine.